Vichwa vya habari na ni kwamba pana haja ya kutoa hamasisho kwa jamii za wafugaji, haswa jamii ya Pokot, kuhusu elimu ya mtoto wa kike, ndoa za mapema na ukeketaji. Haya ni kwa mujibu wa ubalozi wa Ireland uliofanya hamasisho katika shule ya wasichana ya Nasokol, mojawapo wa shule ambazo ni hifadhi ya wasichana walionusurika ukeketaji. Kwa sasa tunaungana naye mwandishi wetu wa kaunti ya Pokot Magharibi, Andrew Juma, kwa mengi zaidi. Juma.
Shukran. Nipo katika shule ya wasichana ya Nasokol haswa katika mji wa Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi, ambapo katika juhudi za kupigania elimu ya mtoto wa kike, ubalozi wa taifa la Ireland umeweza kuzuru katika shule hii katika kusherekea wiki hii ya kupigana vita dhidi ya ukeketaji, shughuli ambayo inahusisha jamii ya Pokot, wakisema kwamba shule hii ni mojawapo wa shule ambazo zimekuwa zikifaidika na mradi huu, mradi ambao unalenga kuwainua watoto wa kike haswa kutoka jamii za wafugaji.
I'm from Ireland and I am a former Olympian, world-class athlete and European athlete. And we are here with the Irish Embassy, first of all, to celebrate St. Bridget's Day, who is actually the patron saint of the county I'm from in Ireland. And it's to promote, focus on feminism and girls and making those a priority. And the other reason we're here is to talk about femicide and FGHM, to educate ourselves on what that is and how we can get behind the embassy who supports all those causes.
The girls have been challenged, and the partners have talked to the girls and encouraged them, especially those that have been threatened and have gone through FGM.
Changamoto za ukeketaji katika jamii hii ya Pokot ni mojawapo wa masuala ibuka ambayo yamekuwa yakijitokeza, washikadau mbalimbali wa elimu wakiendelea kuweka mikakati kabambe ya kuhakikisha kwamba watoto wa kike haswa kutoka jamii za wafugaji katika kaunti hii wanaweza kupata elimu ya kutosha kupitia michezo na masuala mengine ambayo yanamsaidia mtoto wa kike.
We are really honoured to be here and to be here for Anti-FGM Day and see all the work that is being done to empower these young girls is absolutely fantastic.
What really struck me today was the talent that is here in Nasokol School, but also the incredible bravery of some of the young girls speaking about their stories with FGM and with early marriage. It is truly an inspiring and powerful moment for us to hear this. Part of our reason for being in Nasokol School is in recognition of Anti-FGM Day, which will take place on the 6th of February. Our ambassadors will be coming together tomorrow, that's the Irish ambassador and the EU ambassador, for another tour to promote the work that both the EU and Ireland are doing on FGM.
Cheers! Cheers! One more cheers. Cheers!
Kutoka shule ya wasichana ya Nasokol, kaunti ya Pokot Magharibi, jina langu ni Andrew Juma na kwako studio.
Asante sana Andrew Juma kwa taarifa.